Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na kuna kile kisa cha Likoni ambacho kuna ule mwanadada ambaye aliuliwa na kutupwa, ambaye alikuwa raped mbele na nyuma, kisha alafu akatupwa. Basi inasemekana aliyefanya hivyo basi ni kama ni tabia yake, huwa anachukua wanawake anaenda kuwafanyia hivyo, anawapatia dawa, anafanya kitendo hicho cha kinyama mbele na nyuma, alafu yeye ana record. Manake inasemekana ni photographer ambaye ni photographer mwenyewe anafanya tabia hiyo, kisha alafu video hizo anazituma nje na anatumiwa pesa. Na inasemekana basi alikuwa ameahidiana na mwanadada huyu ya kuwa atampatia kazi na atamlipa 15,000, lakini mwanadada huyu alikuwa akona shauku na kumwambia kuwa yuogopa kuonana naye, lakini ni kama pia alivyotajiwa pesa basi aliamua kwenda, manake ilikuwa ni biashara, na alivyofika hapo ilikuwa ni arudi, lakini jamaa ka insist aingie ndani, na ndio hivyo alivyoingia ndani basi ikabidi akamfanyia kitendo cha kinyama hicho kabisa, ambao jamaa mwenyewe kuna TikTok account yake ambayo inaitwa Madili Photography, na hiyo ndio account yake ambayo imetembea hivi sasa kwenye mtandao, na kila kuwa basi yeye atafanya mpaka mafotografa wengine waanze kuogopewa na wasiweze kufanya biashara kama vile walikuwa wanafanya before. Na inasemekana walipatana tu pande za TikTok, setu aliona tu mahali alafu wakabadilishana namba, no, bali walipatana tu sehemu za TikTok, na ndio hivyo wakalink up mpaka wakabadilishana namba, na baadaye ndo ikasababisha vile ambavyo yalikuwa mwisho mpaka dada yetu akaaga akamalizwa na pia akatupwa pale kwa hospitali. Naam, basi kuna video hapa na kuwekea, kuna mwanadada fulani hivi akiongelea kuhusiana na story hiyo, na pia watu kadhaa ambao wamejitokeza na kukashifu vikali kitendo hicho, na pia wakitaka polisi basi wakaweze kuharakisha uchunguzi ili kijana huyo akaweze kushikwa, manake inasemekana alivyoenda hospitali kumwangusha basi alipeana namba yake ya simu na alivyopigiwa apeane pesa ili mwanadada huyo akaweze kushughulikiwa, basi alisema atarudi, lakini daktari alicheza blanda, manake alimpigia baadaye kisha akamwambia kuwa huyu mtu mwenye umemleta hapa, basi kwa nini umeniletea maiti, mtu mwenye ameaga tayari? Na hivyo ndivyo jamaa akapotea, na kila akipigiwa mpaka leo basi hapatikani. Hizi hapa video, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba kaweze kusubscribe ndio kaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Huyu kijana sio boyfriend wake. Huyu kijana yeye alipata namba TikTok, mfotografa huyu. Sasa huyu kijana alivyokuwa mfotografa, kilike vile nini, akamwambia yani ile kama unlike nini, alafu si mtachukua namba mule vile mpenda kazi yake. Huyu kijana akamwambia basi kama wasema picha zangu sijui huwa ziko vizuri, fanya manake kuna conversation, fanya unifanyie biashara, nitakwambia unifanyie nao biashara yangu, utangaze biashara yangu, alafu takuwa nikikulipa. Haya, msichana kai waende diwaika kichati chati naye hivyo hivyo, lakini sio hakuna chatting za kutongozana. Haya, hiyo juzi akamwambia usiku, kesho basi fanya uje tuzungumzie biashara, manake nitaka uzidi kuisambaza. Alikuwa anatafuta mtu kama hivyo wewe, tuisambaze ino biashara yangu hizi photographer. Haya, yule msichana akasema haya sawa. Hiyo jana sasa akamchati asubuhi, mvipi sasa ndio waje ama? Akamwambia mimi roho yangu haitaki, naogopa, manake watu wakuwa huo wajua wana kwenye mitandao, mimi naishi humu humu Likoni, si ninakwambia nawe njoo. Akaenda zake saluni kwa Zena, aka na ule msichana wa Zena ule Aisha pale, huyu mvulana akapiga tena simu, mvipi sasa ndio utakuja ama? Ah, mimi mbona roho yangu haitaki, njoo nawe, kwani nitakufanya nini? Mimi niko huku Likoni, mimi sijui nini nini. Yani akamwambia maneno kama hayo, nitaka nije tufanye kazi na shai kufanya kazi na watu, lakini wewe njoo tu tupange hiyo kazi, alafu nitaona vile nitakulipa, atakuwa nakulipa hata kama ni 15,000. Ah, msichana basi ile mara roho haitaki, akamwambia huyo Aisha, ah, huyu naye ankazana nende, na kwa vile anasema ni hapa Pajara, wacha nende mara moja nrudi mwenyewe, nataka nende nikatafute rumu. Pia ya rumu akamwambia ukija njoo utakuwa unatafuta kabisa, njoo. Si akamwambia Aisha acha niite pikipiki. Akaita pikipiki wala pale stage. Alivyoita akaenda zake huko. Ah, alipokwenda zake yule mwenye pikipiki naye yuwasema ndo tunampata sasa. Yuwasema mimi nilimpeleka mpaka huko Our Lady of Mercy. Kuna nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nyumba ya gorofa ina geti.
Tulivyofika hapo, huyu msichana akanambia mimi nitaka nirudi na wewe usiondoke. Lakini kijana huyu photographer sasa alivyotoka akafungua geti, karibu ingia, akamlipa yule mwenye bodaboda. Meba akamwambia mimi huyu sitaki ende, ningoja amwache ende, wewe nenda zako bro, huyu ashafika. Asi yule mwenye bodaboda akaondoka. Haya, mwenye bodaboda kuondoka, Meba si akaingia humo ndani sasa. Sasa kilichofanyika humo ndani sasa hatuki kujua sisi. Lakini akachukua simu ya Meba after hapo sijui kulitendeka hivyo vilivyotendeka. Akapiga namba ya kwanza, ambayo namba ya kwanza ni mtoto wa Miss Bengo ambaye huyu Meba ndugu yake. Akaipiga ile namba. Hapa naona panaandikwa brother, huyu Meba brother yako, brother yangu. Njoo mchukue huyu sister yako ni mgonjwa sana. Akamwambia sister yangu ni mgonjwa sana vipi? Na asubuhi nazungumza naye wasema nimpeleke akatafute room. Mimi nishakwambia ni mgonjwa sana, utakuja kumchukua ama? Haya basi nitakuja kumchukua wapi? Huku kwa hali ndani ndani sana. Wewe ukifika Jara nipigie. Yule ndugu yake akatoka na pikipiki mpaka alipofika Jara akampigia. Mimi hata nyumbani hajasema, manake sasa ile ya kuania. Lakini alimpigia mamake akamwambia mimi ninapigiwa na mtu ananiambia Meba ni mgonjwa sana. Watu huku nyumbani wakataharuki. Sasa yeye akaenda mpaka Jara. Kufika Jara akampigia huyo mtu simu. Ninafika hapa Jara. Mimi nambwaga hapo Baraka, nenda hapo Baraka utampata ndugu yako. Basi watu kufika Baraka. Bali kumbe walikwenda vulana wawili na pikipiki, walikuwa wanamkalisha katikati, wakamteremsha wakamweka kile kibaraza cha Baraka. Daktari alivyotoka akamwambia huyu ni mgonjwa. Basi sasa daktari kwa hajampima. Kuna majirani pale pia wafanya kazi za vitanda, akamwambia basi saidieni kumuingiza ndani. Walipomuingiza ndani wakamlaza kitandani, wale watu wakachukua pikipiki wakaenda zao. Ushaona? Walipokwenda zao, sisi tulipofika pale huyu Meba ankufa. Lakini watoka povu la mdomo, alafu tukimwangalia anrepio mbele na nyuma, ushaelewa. Sasa tukashangaa huyu mtu vipi, mbona hatuelewi? Akapigiwa simu. Alipopigiwa simu akaambiwa na Miss Bengo, huyu maana ile namba yake siko na yule kijana, huyu mgonjwa ulimleta kwa taka na shilingi 2000 ndo atoke. Akasema mimi niko ujamaa na sijui ninafuata mtu, lakini nitaleta hizo shilingi 2000. Sasa huyu daktari ndo akaribu akampigia simu na hasira akamwambia, wewe mbona uniletea mtu na kumbe alikuwa kwa shakufa? Sasa alipoambiwa hivyo akafunga simu mpaka leo akaifunga, hatujampata mpaka leo. Lakini sasa kulingana na zile chati ambazo alichati akimwambia njoo, si watu watangaza ati boyfriend yake, si boyfriend wake. Mwanzo yeye mwenyewe boyfriend wake hata kwako kujui ndio for the first waenda. Na hizo chati alizochati nazo wazungumza kuhusu biashara tu hapo. Lakini asemekana huyo kijana au kumbe kazi yake yuatilia wasichana madawa alafu wafanya hivyo manake photographer, alafu zile picha waziuza nje. Sasa ni kama huyu Meba yeye mwenyewe ana matatizo yake ya moyo. Sasa yeye nkama alimtilia yale madawa akamfanya vile kulingana na ule ugonjwa wa moyo, huyu Meba hakuamka, lakini kaa ashamtumia, hakuamka tena kabisa alipomfanya hivyo yani. Sasa hiyo yani enda hivyo. Sasa hizi tuko moja bado. Lakini watu watasema mambo mengi, lakini ni hivyo.
Kuba babake.
Ah, nakwambia.
Yani sasa tuseme katika haraka haraka, yani wewe kama kijana umeona uanze kuchukua madada zetu sisi, uanze kuaktisha vitu hati kisa na sababu wataka pesa, utudhalilishie madada zetu, ati photographer.
Ati photographer, ati wewe waeza nini photographer? Dada nikuamini kama vipi msaidiane kiphotographer? Wewe hata sijui kama ni photographer ama boss, acha nikwambie.
Aha.
Ashikwe apelekwe ndani, tutakuozesha huko mzee mchumba.
Na wacha ndani, yani hapa duniani pia my friend.
Bobu.
My friend, ile kitu umekuja kutuletea ndani ya Likoni boss, na
Afilwe pelekwa ndani ya nini? Tunataka kufinywa. Tunataka afinywe. Nataka afinywe mtoto wa kiume huyo.
serikali pia mambo kama haya msiyafungie macho, kwa sababu anatudhalilishia watoto wetu.
Si mara ya kwanza alafu
Huwezi kuja kutuchukulia madada zetu uende ukawalishe madawa ya kulevya walale, uwafanye uchafu, uchukue video uende ukauzie wazungu. Kuba babake. Yaani nasikia maini yatikisika, figo zote za ninio baba.
alafu cheki serikali naona mumenyamaza. Cheki, hii si mara ya kwanza, si mara ya pili, sawa?
Ni kazi yake, inasemekana ni kazi yake.
Oh. Oh, hizi incident tumezisikia siku nyingi mwanangu, tuna hasira ujue, sawa?
Sisi ni Gen Z.
Sawa?
Na wewe kijana uliofanywa ujinga tutakusalimia soon.
Unajua tuna picha yako. Wasema ma DCI, sisi ma ICU.
Evidence, my intelligence, tumetolewa England kuja kufuatilia hii kesi yako baba. Kwa hiyo mahali kokote pale umejificha, son of a beast, kutumkundute. Yaani wewe uje uchukue madada zetu ati ona picha picha kali uje wachukulie, alafu kwa hisani zenu madada zetu. Madada zetu, kuweni makini.
Sema nao pia.
Kuweni makini na hizi social media. Mimi kila siku huwa naongea.
Waache kupagawa.
Kuweni makini na social media guys.
Dada zetu kuweni makini.
Usimwone mtu anapiga video ukatamani ile video yako wewe iwe kama ya yeye. Hujui amepitia situation gani kupata simu nzuri. Usione mtu amepiga picha ukaona picha ni nzuri ukahitaji. Hapo ndio unakuja kupata watoto wajinga ambao akili zao zimejaa matope, wanakuja kuwatumia nyinyi vibaya.
Wajichanganya. Kwa msijichanganye.
Huyo mtoto
Kuweni makini, jaribuni kuridhika. Uwe una Itel, piga picha, tutakulaikia. Lakini muache maisha ya mimi kila siku nasema muache maisha ya kupagawa. Wajua the more ukiacha maisha ya kupagawa ndio the more utaheshimika, lakini the more ukionyesha kuwa wapagawa ndio the more utakuja pata washenzi wanataka kukutumia son of a biscuit.
Cheki, angalia. Oa, ishi urizike boy, sawa? Rizika na unachoishi nacho. Sio? Rizika bobu, sawa? Wako wanaotoka magetoni, wako wako magetoni, wote mkurizika, sawa? Hatugawanyi nini wala nini. Kwa wadada, kwa watoto wa kiume. Rizika bobu, sawa? Au mambo do.
Yaani tena serikali, mimi kama DCI, mimi kama intelligent, nimefanya uchunguzi nikaja nikajiuliza nikasema huu kijana ikiwa ameenda kutafuta mahali kuna kama jiboma geti.
Mwanangu.
Kwa hiyo ina maana hii ni shughuli yake, hata ina maana hiyo nyumba pia iko na masponsors wenye wanamsponsia.
huyo hata hafai kupelekwa ndani. Huyo dawa yake sisi.
Aminia, sinakwambia kweli.
Serikali tuachie sisi tufanye kazi yetu.
Tusikie tenshiko, unajua kuna ile mtindo,
Tutamshenyenta sio?
Poa.
kuna ile mtindo wamemshika na mfisha maski kimpepeshe peshe.
Tukakushenyeta za mandanda da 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 da.
Wewe.
Kuba baba wa baba tuadili na wewe baba, proper and beautiful, serikali yenyewe itapenda. Kuba babake. Mtoto mdogo usitafuta kazi ufanye, waje kutalisha madada zetu, son of a biscuit.
Jinsia hawafanyi hivyo.
Sisi ngala tuko kazini hapo twamenyeka hapa na ili jua kali la Kenya.
Hata piga nduti kama vipi sawa.
Wewe waje kutuchukua chukua mambo ya kijinga jinga, tuchukua madada zetu tudalili. Wewe.
Sana biscuit.
Wewe. Kameramani wapeleke juu.
Sawa dada.